Nikamwambia nipe simu nimpigie mama kama kweli amepona.
Ndio.
Akanipa simu, nikamwambia mama, kweli ulikuwa unauma mdomo, ulikuwa umeenda upande?
Mhm.
Mwanangu aliniletea maji akasema niyatumie haya, nimeyatumia nimepona.
Ehe. Ndio. Mhm.
Nilienda nikamwaga umo kwenye duka langu maji, nikiwa naomba tu kama na mimi ulikuwa unaomba Kiislamu?
Ehe. Ehe. Ndio. Ehe.
Hamna, nilikuwa namuomba tu Mungu anisaidie kupitia haya maji.
Ndio. Ndio.
Nikasema ulikuta nini? Nimekuta asubuhi kuna hela zangu zote zimewekwa nje ya mlango.
Hebu pigie tena Bwana Yesu makofi. Ongeza tena. Walichoiba watarejesha. Sema watarejesha. Sema watarejesha. Katika jina la nani? Mwambie usishangae, Yesu anasema yeye ni maji ya uzima. Mwambie yeye ni maji ya uzima. Sema ni maji ya uzima. Kwa hiyo tunapozungumza habari za maji, tunamzungumza Yesu mwenyewe. Haleluya! Kwa hiyo baada ya kumwaga maji, fedha zilizopotea zikarejea.
Zikarejea kwenye mlango.
Ehe.
Nikamwambia sasa mama, ukiwa unazichukua hizo hela, nenda ukachukua yale maji uzimwagie.
Mm. Ndio. Ehe. Ndio.
Kisha zimwagie uingize ndani utumie kama kawaida.
Ndio.
Akasema kweli, kama kuna mtu alikuwa anafanya hivyo utaona Mungu atatenda.
Mhm. Ehe. Ndio.
Akasema hakuna shida.
Ndio.